Yes, bwana, behind the microphone leo niko na mtu mzima wa kumuita Bear. Ukisikia wewe mchokoza Bear. Bwana, leo tutakuwa tunapigia story mbili tatu hivi na producer ambaye kiukweli anafanya vizuri na naweza kusema ni miongoni mwa producer ambao kwa sasa hivi wameshikilia chati ya Bongo Flava. Bwana, mambo vipi?
Kama kawa.
Shwari?
Barida mwanangu.
Kitambo sana mzee.
Unyama tu.
Umemchokoza Bear.
Hivyo hivyo.
Bwana, watu ambao wengi wasiomjua Bear bwana, tumezoea kumsikia tu kwenye ngoma, wengi hawamjui Bear. Bear ni nani, ametokea wapi, background yake ikoje? Kiufupi labda unaweza kutuambia background yako kidogo tu.
Bear ni mtu fulani hivi cool church boy, yani mtoto wa kanisa, unajua.
Mlokole.
Sisi tumetokea kanisani, sio tunafanya Bongo Flava lakini kwa tunafanya bado pia.
Au sio? Bwana Bear, producers wengi wa Bongo cha kwanza hawana utamaduni wa kujiita majina yao, ya majina yao ya kwenye vitambulisho vya NIDA, au sio? Bear ni jina la mnyama, au sio? Jina halisi la kwako ni lipi labda?
Bwana, ujue Bear mimi ni jina langu, so AKA.
Jina lako halisi?
Jina langu kabisa la kwenye kitambulisho cha NIDA. Naitwa Beatus Nelson. Kwa hiyo Bear ni sasa anavyosema, yani ni abbreviation tu, kifupi tu Bear, Beatus. Ni lile lile tu jina langu, so AKA.
Umetisha sana.
Unyama sana.
Kibongo bongo unajua nickname ndo kila kitu, au sio? Na wengi tumezoea kutumia nickname zetu kama hapa sisi Kasi Media, au sio? Tuna kasi zetu mjini kwa ajili ya kuleta exclusive interview kama hizi hapa. Na Bear, kwa haraka haraka, kwa wengi wamezoea kusikia jina tu hawakujui, na wameona ukiapia mara nyingi sana kwenye ngoma za wasanii, hususan hapo tunamzungumzia Stamina. Uhusiano kati ya wewe na Stamina umekaje labda?
Stamina ni mwana ambaye sasa hivi ni kama brother tu. Yaani sasa hivi sio mfanya kazi tena, yani kama brother, yani we are just doing work like brothers, unaona. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye tumeanza kufanya kazi na toka 2016 hivi. 2016 mpaka sasa hivi almost, yani project zake tukisema 100%, 98% zote nimefanya mimi. Kwa hiyo ni brother sasa hivi. Yani ile chemistry yetu yani imetoka kwenye ufanyaji kazi hadi kwenye brotherhood, naelewa eh? Yeah.
Na umepata experience ya kufanya kazi na Stamina, lakini Stamina vile vile sasa hivi yupo kwenye kundi na mwanae Roma, wanamuunda kundi la Rostam. Umemzoea sana Stamina, vipi kwa upande wa Rostam? Hapa tunazungumzia sasa Roma mwenyewe Mkatoliki.
Upande wa Roma pia, Roma ni mwanangu kwa sababu Roma nishamfanyia ngoma moja ile inaitwa Roma ile. Yuko na 16 pia nimefanya kazi za Rostam pia, kuna ile Kibamia Kaolewa, kuna ile na Ben Paul. Nimefanya nao kwa yani wote, yani ukimwongelea Roma ukamwongelea Stamina. Yani wote, yani we are just living the same standard, yani vile vile tu. Hamna tofauti.
Na wengi wanasema kwamba Stamina ni mbishi balaa. Kwa kweli hii swala unalichukuliaje? Na kwa sababu wewe unafanya naye kazi na of course muziki ndio biashara ambao kwa sasa hivi wanafanya, na kama unavyojua wengi wanakuwa serious sana kwenye swala la biashara. Vipi kwa upande wako wewe, Stamina iko vipi?
Yule mbishi kweli, lakini ubishi wake haupo kwenye swala la finance. Ubishi wake uko kwenye upande wa kazi. Yani kama kazi mbaya mtabishana kweli. Hata kama kwenye jokes kumshinda yule jamaa, sijui watu wafupi wakoje. Kumshinda mtu mfupi so rahisi mwanangu. Yani pale mnaweza hata mkapigana. Lakini kwenye swala la finance, yani kikazi ana yuko poa, hana noma kabisa. Mwamba tu.
Mtu mmoja cool.
Cool sana, anaga shida na mtu yule.
Lakini mambo mengine haya utoki.
Utoboi.
Umetisha sana. Star Kibamia ni moja kati ya joint ambayo ilikuwa ni kubwa sana. Ni Kibamia, hapo tunamuona mtu mzima Sama, Roma, Stamina, ngoma ambayo ilienda mjini, naweza kusema kwa kiasi kikubwa sana, ina namba kubwa sana YouTube. Ile wakati wa kuidesign ngoma, kwanza jina ulibatiza wewe Kibamia au alikuja nalo idea ilikuja kwa nani?
Ile ngoma nakumbuka tuliifanyaga usiku. Mastering nilifanyaga kama saa 9 usiku au saa yani 9 10 ndo nilimaliza ile ngoma. Kumbuka alikuwa na show anaenda Tanga. Kwa Fiesta, yeah. Yani ile ngoma yani ilikuwa ni vibe tu, tulikutana studio, wakasikiza dundo beat nini, wakaona mbona kama tu tupate idea fulani. Ile maua kuimba imba, unajua zile jokes zao nini nini, wakapata kineno fulani. Sasa wakiangalia huyu mfupi, huyu mrefu. Sasa unajua zile. Ndio maana Stamina akamweka upande wa Kibamia, Roma akamweka upande. Unaona kwa pale kuna ubishi fulani kwamba mfupi basi atakuwa na Kibamia, basi mrefu yani utani utani tule tukatoa ngoma kama hivyo, lakini bahati mbaya wakungu wakaifungia kwamba redioni isipigwe, lakini nguvu ya wananchi nini, mzigo ukasogea hivyo.
Of course tulipiga kelele sana mzigo utoke na ulitoka kiukweli, na tulifaidi mziki mzuri, ubunifu wa hali ya juu. Bear kama Bear, Kwenye ile ngoma tuliona mkono wako umehusika kwa asilimia kubwa. Je, ile ngoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho umehusika wewe peke yako ama kuna mtu mwingine aliongezeka pia?
Nao Kibamia from the scratch. Yani toka beat mpaka inaisha nyimbo nimaliza mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Yeah.
Hongera sana mzee.
Thanks bro.
Ngoma ambayo kusema kweli bwana waliua.
Waliua sana.
Ndio.
Sana mwanangu.
Na mbali na Kibamia, labda ni ngoma gani nyingine ambayo kwako wewe itabaki kuwa historia na umeifanya ukiwa na Rostam?
Mimi kusema kweli ngoma zote nilizofanya na Rostam kwanza zote yani ziko, yani tuseme ukiangalia views zake ziko above a million, unaona? Yani ngoma kibao ambazo nimefanya nao kwanza zimenipa ile watu kuniamini kufanya na mimi kazi. So hip hop tu, hata watu wa Bongo Flavors kawaida nimefanya nao wengi sana, unaona?
Sasa.
Kwa ngoma za labda kama ile Kaolewa, kama unavyoona kama ina views kama milioni 3 hivi.
Ndio. Inagonga 4 kasoro.
Inagonga 4 kasoro. Nyingi sana. Yaani mimi ngoma zangu nilizofanya nao wale wauni zimefika sehemu. Yaani zimefika sehemu ya.
Na mbali na kufanya kazi na Rostam, labda ni msanii gani mwingine ambaye ukifanya naye kazi huwa una enjoy zaidi?
Wengi tu kina Mimimas, Bright,
Ndio.
wengi tu Maua, yani tuseme, yani kuna wasanii kibao tu kina Nacha, Bando, tunaelewa zile. Yani kuna wasanii fulani yani mimi nikikutana nao tunajua hapa lazima tutoe kitu. Lakini kuna msanii ukikutana naye unaona kwanza msanii mwenyewe hatujawahi kufanya hata kazi. Historia yake pia inaonyesha mtu fulani dharau, bishi, afu sasa mimi mambo ya dharau dharau sipendi. Kwa hiyo unakuta ni kuna wasanii wengine hamwezi mkamechi mkatoa hit. Kwa hiyo kuna wale wasanii ambao mkikutana mna uhakika ni 95% kwamba ngoma itafika sehemu.
Ndio. Yes, Bea, kwa sasa hivi unajua kumekuwa na kasumba moja kati ya producers na wasanii. Wasanii wengi wakishazoeana na producer basi wanapendaga ile kitonga kwamba anaachia ngoma afu mwisho wa siku anakuambia tutagawana. Kwa upande wako imekaaje?
Mimi upuuzi sifanyi ndugu yangu. Yaani siku hizi afu kweli imekuwa ni kasumba. Unajua kuna ile producer na mganda msanii, wakati msanii ndio inabidi amgande producer, unajua eh?
Yeah.
Ya unakuta producer yeye amekuwa kama, yani tuseme sijui ni chawa tuseme.
Daraja ni la mwenzetu.
Yani unakuja ukuta maisha ya msanii mazuri afu ya producer mabaya. Yani hiyo kitu ni mbaya sana. Na ile yani bora ile mngekuwa mnasema tuna mikataba yetu tumesign bana, hizi kazi zetu tunafanya hivi.
Yeah.
Ngoma ikitoka percent yangu iko hapa, percent yangu iko hapa. Lakini unashangaa msanii anakuja bana, tunatangaza ofisi mwanangu, na kutangaza utapata wateja, unatangaza bana nini? Hiyo mwanangu, hizo kazi mbaya sana. Hata kwa sana sana hawa upcoming producers ndio unaweza ukakuta, yani unakuta wana hiyo tabia. Kwa sababu tuseme msanii akija kwangu anambia bwana mimi sifanye. Studio sasa hivi unajua zimekuwa nyingi kuliko hata saluni. Unakuta hapa studio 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 studio.
Ndio.
Unaona, kwa ukikataa hapa ataenda kule. Lakini akienda kule hatopata kazi quality.
Quality, yeah.
Utashangaa na kutoa Bea na kimeo changu hapa nataka unifanyie mixing. Ukimtajia hata Bea kwambia da tunafanyaje, nakuja hapo tuongee, atokei. Kaenda nyingine. Ngoma ikitoka hamna kitu. Kwa unakuta kazi nyingi za wasanii sasa hivi zimekuwa quality hamna kwanza.
Yeah.
Yaani ni muziki tu wa kawaida kwa sababu anakwepa gharama ambazo kitu kizuri lazima ukigharamikie, unaona. Producer lazima apate chake ale vizuri, kumbuka ile ofisi analipa kila kitu, unajua zile.
Yeah.
Kwa hiyo yani imekuwa ni tabia moja ambayo da mimi siwezi kufanya bana hiyo. Mimi namgandaje msanii sasa hivi nigande mimi?
Wanasema kwamba kufa kufaana.
Kufa kufana nini bana, watafana huko mbele. Mimi no. Sipo tayari kwa kweli.
Bea, ushawahi kumwandikia msanii yeyote nyimbo?
Yeah, mimi wana na compose sana sana, lakini mimi wana jazia jazia vinyama tu, naelewa. Nikiona bana hii melody haijakaa bana, tufanye ile lazima kwa producer yote anajua muziki. Ngoma haiwezi ikaisha hajachangia hata 5% tu, lazima itakuwepo tu kwenye uandishi wake.
Na kumekuwa na desturi kwamba nyimbo ikitoka producer huwa anahusika kwenye kuiandaa nyimbo kuanzia beats na nini na nini, lakini nyimbo ikishatoka inakuwa ni mali ya msanii. Producer hapo anakuwa hana chake, yeye baada ya kulipwa mnakuwa mmemalizana.